Cha Mount Kenya kimetia saini mkataba wa makubaliano kati ya chuo hicho na taasisi ya mawakili na kituo cha ubora cha Afrika Kusini katika hafla iliyoandaliwa chuoni humo. Naibu Chansela wa chuo kikuu cha MKU, Deogratius Jaganyi, amesema kuwa kutia saini kwa makubaliano ya pande hizi tatu ni hatua muhimu katika kuendeleza elimu ya sheria. Na katika hotuba yake, aliyekuwa mwanasheria mkuu Githu Muigai amesema mijadala mingi ya kusuluhisha migogoro inahusisha bara la Afrika, huku wasuluhishi wachache kutoka Afrika wakihusishwa katika utatuzi wa migogoro hiyo. Muigai amesema wasuluhishi wa migogoro kutoka Afrika wanapaswa kushiriki katika utatuzi wa maswala ya bara hili. Makubaliano haya yanatarajiwa kuimarisha ubadilishanaji wa kitaaluma, ushirikiano wa utafiti na fursa za maendeleo ya kitaaluma kwa wanafunzi na wataalam wa sheria.
Arbitration plays a vital role in fostering sustainable economic growth and ensuring fair, transparent dispute resolution mechanism across the continent. The training envisioned under the MOU will offer an international and cross-boundary perspective. It will not only enrich law students, but also train and practicing arbitrators who seek to expand their knowledge and expertise beyond the national borders.
Very major arbitrations involve Africa, but very few African arbitrators are involved in the resolution of these disputes. And as my two colleagues were saying, you have old white men hearing these cases, far removed from the context of the disputes. And in particular, what we are involved in today, the social, environmental, cultural, and other issues that are very important.
The lawyer that Africa needs today is not the lawyer of yesteryears. The complexities of investment disputes, the tensions between development and sustainability, and the delicate balance between sovereignty and global engagement, all these require a new kind of legal professional.
Na